Linazidi kutaradadi kati ya Kajala pamoja na Harmonize, na ni baada ya wao kuweza kushare na sisi love story ambazo wanazidi kuzitengeneza. Nimekutupia hiyo clip ya video jinsi ambavyo wanazidi tu kuenjoy na maisha yao, na kama tunavyojua bwana, upendo pia pale ambapo unaweka ukaribu kwa mpenzi wako au kwa mwanamke ambaye unamtaka na unataka umiliki zaidi na kuzidi kumteka, basi utafanya vitu vingi sana vya kitofauti juu yake. Tuliona walienda kasino na Harmonize alisindikizwa na Kajala, lakini haikuishi hapo. Tumeona pia siku ya leo kwamba amempeleka bidada Kajala kwenda kutengeneza nywele, kutengeneza kucha, na akaweza kushare na sisi hiyo clip ya video katika Insta story yake. Na sasa mambo yanazidi kujipa tu majibu, kwa sababu sisi tunafahamu mkono wa Kajala, hiyo tattoo ni ya bidada Kajala. Tumemuona hata kwenye Biko Live ile tumemuona, lakini pia kwenye baadhi ya picha zake nyingi tu tumemuona akiwa na ile tattoo ambayo ameweza kuichora kwenye mkono wake ya ishara ya msalaba. Watu wamekuwa wakiuliza vipi, mbona kama wanatuona sisi watu wadogo na kati sisi watu wazima kabisa na tunaelewa. Kwa nini tu haya mambo sasa wasiyaeke kwenye hadhara? Sisi tufahamu kabisa ya kwamba Harmonize pamoja na Kajala sasa hivi sio siri tena, ni mtu na mpenzi wake. Yani waache kutuficha ficha, maana wanafanya kama siri, lakini sisi chochote ambacho wanaposti basi tunaingia kwenye page za Kajala, tunaanza kumfokonyoa huko mpaka tunakuta the reality yeye, lakini tunaanza tena kudadavua, tunatembea, tunatafuta picha zake nyingi ambazo sisi zitatupa udhibitisho tu kwamba huyu basi ndiye Kajala ambaye tulikuwa tumemuona kwenye ile clip ya video. Basi sisi tushajua kwenye Harmonize alivyoshare Insta story tumeshajua, maana tayari ameshatimiza moja kati ya kazi yake ya kumpa surprise ya iPhone macho matatu, akamzawadia kama zawadi ya Valentine, lakini akaona haitoshi, akamtoa akampeleka shopping, lakini akatengeneza vitu vingine vingi ambavyo kiukweli kwetu sisi tunasema kwamba hili penzi limezidi kutaradadi, penzi linazidi kumea tu matunda mengi na mazuri, mambo yanazidi kuwa hot bwana. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunapendaga, tunapenda ndio tuone mapenzi bulbul, mapenzi ndio hivyo tena, yani tuseme kabisa kwamba yes, hii kitu hii imekaa sehemu yake. Sasa ndivyo ambavyo wameanza kwa kutuonyeshea tena kwa fujo ile balaa. Mimi ni entertainer wako Ania, na cha muhimu unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.